Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kubonyeza alama ya kikengele ili kuwa unapata notification zetu zote ambazo tutakuwa tuna update. Asante.
Habari Mwanachaso na online. Maana tupo katika eneo hili la Mwenge Mataa, na tunachokifanya hapa ni kujaribu kutazama ni kiasi gani watu wanaweza kufuata sheria za barabarani. Hebu tazama huyu, hebu tazama huyu. Taa hazijamruhusu lakini amekatiza mpaka kwenda pale katikati. Sasa wamerundikana katikati, tazama wamerundikana katikati na wanapenya, wanapenya, wanapenya na wanaondoka. Tazama huyu naye amesimama bado hapo ameganda anasubiria kwa sababu tayari ameshaingia katikati ya barabara. Aona hajui ya sasa afanyeje, huyu amechukua amepita kuondoka. Ya, sasa hii inaonyesha ni jinsi gani watu wanafanya sheria kuzivunja katika barabara, na bado nakuletea moja kwa moja, utaona tu mengi watu wanafanya nini katika barabara hizi. Eneo ni Mwenge hapa Mataa. Tazama huyu anakatiza barabara, hebu tazama, tazama, tazama gari hizo zinavyomzonga kwa nyuma. Unaweza ukajiuliza hivi huyu leseni yake ametoa wapi huyu? Hizi ndio leseni za kuungaunga mjini. Hizi leseni element hapo unaona abiria hana elementi na bado sheria wanazidi kuzivunja kwa kadri ambazo wanaweza. Sasa kama unavyoona upande huu umeruhusiwa, lakini watu sasa bado kama huyo, tazama, tazama huyo ameingia hapo kwa wavuka kwa miguu, anavizia, anaangalia na msululu huo wa magari, tazama uliopo, huyo amejichomeka amekimbia. Unaona? Sasa unaweza ukajiuliza huyu ni sungula haelewi nini maana ya magari ama ni kitu gani? Tazama, hebu tumuone huyu naye kama atakuwa na akili timamu. Hebu tumtazame, tumtazame huyu tuone, wamefika wawili, tuone kama akili zao zitakuwa zinafanya kazi. Wameongezeka watatu na wanne. Hebu tuone sasa, je, taa zitawaruhusu? Ona huyo kiedele sasa kaamua asogee kabisa mbele kabisa, na wamefika pale huku bado msafara, bado gari zikiwa zimeruhusu, huku zimezuia. Tazama huku gari zimezuia na hawa wako mbele kabisa hapa, huku gari za upande huu zikiwa zimeruhusiwa. Tazama huyu, ona huyu jinsi alivyo na kichwa cha mende. Tazama, hebu mtazame kama mimi nakosea kumuita ubongo wa mende. Hebu tazama, hebu mtazame, mtazame. Haya, gari hiyo inaingia. Ona sasa kinachotokea, ona hapo, anataka kusababisha ajali. Ah, huyo mwingine naye amejichomeka, amepita. Tazama na huyu mwingine, nilikuwa najua hawa wana akili timamu, lakini ona sasa wanataka kugongana katika eneo hili. Ona sasa, kweli wa Tanzania, hebu tuweni mashahidi tu, tuweni tu mashahidi. Hii ni elimu ya aina gani? Inaonyesha ni kiasi gani elimu bado haijafanya kazi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kubonyeza alama ya kikengele ili kuwa unapata notification zetu zote ambazo tutakuwa tuna update. Asante.